Timu kubwa. Amen. Nakupenda, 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 Yesu, nakupenda, nakupenda,
Nakupenda,
nakupenda,
nakupenda,
nakupenda,
Yesu.
nakupenda,
Nakupenda,
Baba,
nakupenda,
nakupenda,
nakupenda, Yesu.
nakupenda, Yesu, nakupenda,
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 nakupenda Yesu,
nakupenda, Yesu.
nakupenda Yesu. Amen. Kwa wageni wetu, ibada ya kwanza siku ya Jumapili tunaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 3, tunaunganisha na shule ya Jumapili ya saa 3 mpaka saa 4. Ibada ya pili kama hii tunaanza saa 4 mpaka saa 7:30 tutakuwa tumemaliza ibada yetu. Mungu awabariki sana. Shika daftari yako, niombe sasa, andika somo linalosema mtazamo mpya, mtazamo mpya 2025, mtazamo mpya 2025. Mungu awabariki vijana, mmeendelea kuboresha wimbo wetu wa kanisa. Wapigie makofi vijana. Kwa kweli tukautunge huo mwenyekiti. Naona utungeni vizuri alafu tukaurekodi. Huu utatusaidia kukumbuka kwamba tuna andiko la mwaka. Bwana asifiwe sana. Andiko la mwaka linasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana asifiwe. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Tangu tumepata andiko la mwaka, tumekuwa na masomo mengi ambayo yanatufanya uso wa Bwana ni namna gani tunaweza kwenda nao na ukatupatia raha. Kwa sababu si kutamka tu, bali kuna utendaji ambao tunatakiwa tuutende ili kusudi hiyo raha tuione. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapolisikia andiko la mwaka ambalo Mungu ametupatia kama ramani, ametupatia kama ngazi, ametupatia kama njia ili tukusudi tuone ni wapi tunaelekea. Lakini haitoshi tu kutupatia njia, bali tunatakiwa kuchukua hatua ya kufanya hatua ya kuelekea kule ambako Bwana anataka tuelekee. Sasa masomo yamepita mengi sana. Bwana asifiwe sana. Katikati ya wiki hapa tumejifunza somo moja la kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe sana. Ili kusudi uweze kuona raha, lazima mtafute Bwana. Ili kusudi uso wa Bwana uende na wewe, lazima mtafute Bwana. Ili kusudi umuone Mungu katika mipango yako, lazima mtafute Bwana. Haleluya. Si kwamba hayupo, bali kuwa na mahusiano naye ya karibu. Kuwa na mahusiano na mwelekeo ambao utajua hili jambo ninapotaka kwenda na uso wa Bwana, basi natakiwa kufanya 1, 2, 3. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika mtazamo mpya katika mwaka huu, siwezi kurudia yote, lakini tunasema hivi, lazima uwe na mtazamo mpya ndani yako ambao unakinzana na mambo yako yaliyopita. Kwa sababu ziko hatua ambazo umezipitia, ziko changamoto ambazo umezipitia, lakini ili kusudi uingie kwenye ushindi lazima uwe na mtazamo mpya. Usipokuwa na mtazamo mpya, mazingira ni yale yale yatakwambia huna lolote utakaloweza kulifanya hata ufanikishe lile ambalo unalitamani. Kwa sababu naangalia kabisa vile ulivyokuwa ndiye yule yule, ndiye yule yule. Uliyekuwa 2024 ndiye yule yule, yule yule.
Haleluya! Na unapokaa ni pale pale, na bado aidha umepanga, na bado aidha kuna jambo linakusumbua, lakini kuna jambo ambalo linatakiwa kubadilika. Ili uone baraka, ili uone heshima, lazima kitu kibadilike ndani yako. Nitakuwa Mwakabana yule yule, lakini ndani yangu lazima nimbadilishe Mwakabana wa juzi, Mwakabana wa mwaka uliopita, Mwakabana wa miaka iliyopita. Ninaye Mwakabana wa mwaka 2025. Haleluya, ambaye anatakiwa kutathmini mambo yaliyopita. Alikwama wapi? Alifeli wapi? Alishindwa kuchukua maamuzi wapi? Yule ndiye ambaye ninataka kumwambia, wewe ulishindwa kuchukua hapa, lakini hapa nachukua 1, 2, 3. Na ndio maana unapotaka kuchukua hatua kubwa, lazima iweko nguvu ya ziada ya kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Sisi sio wapunga pepo, sisi ni watu wa Mungu, na mambo yote yanayotuhusu sisi yanaenda kiroho. Ili umuone Mungu lazima uwe rohoni. Haleluya. Mungu haonekani kwa macho ya kawaida, anaonekana kwa macho ya ndani. Macho ya ndani lazima utaita macho ya rohoni. Na macho ya rohoni si macho haya, ni macho yanayoitwa imani. Imani ndiyo macho ya rohoni, kwa sababu inaamini unachoamini kipo, Mungu yupo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani itakwambia kiwango unachomtafuta Mungu hakiendani na baraka unayotegemea kuipata. Inakuambia kabisa kiwango cha jinsi unavyomtafuta Mungu sivyo, sivyo kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa mtazamo mpya ndani ya mwaka huu ni wa mtu ambaye ameamua kuibadilisha nafsi yake. Nafsi yake. Nafsi yake ni mtu anaamua kumbadilisha mtu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Mtu wa ndani, kwa sababu wewe una mtu ambaye anakuongoza. Nilifundisha hivyo, si ndio? Si ndio? Si ndio? Yuko anayekuongoza ambaye amevaa mwili. Mwili anamsikiliza yule mtu wa ndani, ndiye anayemwambia leo utavaa hivi, leo utakula hivi, leo nimeumia, leo nina furaha, leo nimependa, leo nimechukia. Yule mtu wa ndani anayeongoza mfumo mzima wa maisha yako, yule ndiye ambaye anatakiwa kuingiziwa mtazamo mpya wenye malengo ya kumtoa mtu wa Mungu kwenda hatua nyingine. Mazingira ya mtu yanaweza kumwambia hauwezi, lakini ile imani ya ndani yake ya kumwamini Bwana inamwambia inawezekana. Nikwambie hivi, kama kuna vita kubwa kwenye maisha tulionayo ni ya kuwa na mtazamo chanya juu ya maisha yako. Kama kuna vita unatakiwa kupigana mpaka ushinde, ni ya kutazama mazingira yasiyowezekana kwamba yanawezekana, kwa sababu usipofanya hivyo ni sawa na kuachilia vitu vyako vinamiminwa kwenye maji na wewe hauokoi, kwa sababu usipokuwa na mtazamo kinyume na mazingira hauwezi kufanikisha chochote. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu tunaoishi umejaa fadhaa kila siku.
Umejaa huzuni kila siku, umejaa machozi kila siku, umejaa utatanishi kila siku. Ulimwengu tulionao umejaa kuchanganyikiwa kila siku. Kwa hiyo kinachotusaidia kama watu tuliokoka ni ule uwezo wa Yesu ulio ndani yetu, unaotuambia tukae mikononi mwa Bwana. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Huo ndio uwezo unaotusaidia sisi tuweze kuishi kwenye ulimwengu uliochanganyikiwa. Wakati wewe unalia hujapata, hauna mtaji, kuna mwingine analia anatamani kujenga. Bwana asifiwe sana. Wakati wewe unalia una mtoto mmoja, kuna mwingine analia anatamani watoto watano. Hii dunia ni ya kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine analia sina mtoto, apate hata mtoto huyu. Mwingine analia ana watoto wa kiume watano, anatafuta wa kike. Bwana asifiwe. Unawaza hii dunia ina kizunguzungu cha namna gani? Haleluya. Dunia usipoidhibiti kupitia Yesu itakuchanganya kila siku, itakuhuzunisha kila siku. Hey, haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda kwa yeye atutiae nguvu. Kwa sababu kupitia yeye tunakuwa na mtazamo tofauti na mazingira yanavyotuambia. Mazingira ni kweli hayakupi nafasi ya kufurahia. Unashangaa biashara haiendi, masomo haiendi, ada haipo, kodi haipo, watoto wanatamani kwenda shule. Unaona kabisa vumbi, unaona mazingira hayawezekani kabisa. Nikwambie kama ni mama, usigombane na mume wako, omba, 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 muombe. Haleluya. Muombe Mungu afungue milango, kwa sababu unapoendelea kuchukia unaendelea tu kumchanganya. Amen. Kwa hiyo mtazamo mpya unakutafuta wewe, unakutafuta wewe, ukae chini, ukae chini. Mtazamo mpya sio mjadala wa watu watatu, ni mjadala wa mtu huyu mmoja. Ukikaa chini, jiulize kabisa, kwa nini niko hivi? Na unapojiuliza swali hilo, lisikupelekee kuchanganyikiwa na kumwacha Bwana. Kosa tunaolifanya ni kwamba mtu mazingira yanamchanganya mpaka anachanganyikiwa, anamwacha na Bwana. Ni kuharibikiwa jumla. Mambo yanapokuwa yanaharibika, wewe jitengeneze kwa Bwana, wewe jiunde kwa Bwana, kwa sababu lengo la kuchanganywa ni kukufanya wewe upotee, wewe usiwepo. Lakini katika roho jua ya kwamba kimekuja kipimo cha kukujua wewe u mtu wa namna gani ndani yako. Pepeto limekuja kukupepeta, limekuja kuchunguza ndani yako. Je, ulimpenda Bwana kwa sababu ulikuwa na vitu? Je, ulikuwa unampenda Bwana kwa sababu ulikuwa unapendwa? Je, ulikuwa unampenda Bwana kwa sababu una ada? Wakati huu ambao hauna chochote, hauna furaha yoyote, hauna amani, una machozi, ndio kipengele pekee cha kuonyesha unampenda Bwana. Haleluya. Mtu anayeweza kusikia anapendwa ni yule ambaye anapendwa wakati hana chochote. Haleluya. Wewe unampa mtu 10,000, mtu ana milioni 1, anaiona kama umempa kitu chochote. Na kupokea kwake anasema asante. Mtu ana nyumbani kwake ana freezer, ameweka kuku huko, ameweka nini, ameweka soda. Unampa soda moja njiani, atakuona ni wa maana? Anakuona tu sawa, ni vitu vya kawaida.
Lakini piga mahesabu, umempa 5,000 mtu ambaye alikuwa hajui atakula nini, hajui chochote. Unafikiri ile sadaka itakuwa na nguvu kiasi gani? Mmoja atakaporudi nyumbani lazima apige magoti kukubariki. Lakini wa milioni 1 kampa 10,000, yani hata kukumbuka kwamba ulimpa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nyakati ngumu ndizo zinazokutengeneza wewe kwamba wewe ndio ndipo kipindi cha kumpenda Bwana. Na unapompenda Mungu katika kipindi kigumu, Mungu alichoagiza ni kukubariki. Sasa kosa lingine ambalo watu wanashindwa kuelewa na kuzitunza baraka zao ni kwamba Mungu anapowasaidia kupata chochote ndipo huwaoni tena. Mashemasi, naomba mlango ule ushughulikiwe, usije kabana watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anashindwa kutunza neema aliyopewa na Mungu kwa sababu alipofanikiwa akawa bize, ndipo hata Mungu akasahau kwamba yupo. Bwana asifiwe sana. Hizi mali zinapita, hivi vitu vinapita, visikuchanganye. Wangapi wameona moto wa Marekani? California, sijui Los Angeles. Umeona? Umeona yale majumba yalivyobaki majivu? Bwana Yesu asifiwe. Mji ambao ni maarufu wa watu mashuhuri, matajiri, leo hii hawana pa kulala. Hawana. Iwe ni magari, iwe ni majumba, iwe ni mabiashara, viwanda teketea, hakuna, ni majivu. Utajiuliza, taifa kubwa kama Marekani imeshindikanaje kuzima ule moto? Ili na uwezo mkubwa moto. Yaani moto unaenda mpaka unaimba, unateketeza mpaka ukuta. Bora ingekuwa inateketeza, yani inabaki kiwanja. Ukiangalia picha, yani ni ploti, yani wanaanza kuchimba msingi upya. Lakini mimi na wewe tunamwomba Mungu tupate 500,000 ya mtaji. Lakini mimi na wewe Mungu ametupa uzima, tuko salama, bado tunasema maisha magumu. Tukijifunza kumshukuru Mungu katika nafasi alizotuweka, neema inakuwa kubwa sana. Yaani muujiza wa kwanza kwenye maisha yako ni ule uhai ulionao. Tukijifunza asubuhi tunapoamka kabisa, tukajikuta vile tulivyolala ndivyo tulivyoamka. Kuna neno asante litakalotoka ndani, litakalopasua milango iliyokuwa imefungwa na tukapokea baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndani ya mtazamo mpya ni kutazama mazingira tofauti na yalivyo, na mazingira ninayoyaongelea ni yale yanayokuvunja moyo. Asilimia kubwa tunakumbana na mazingira ya kuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu wa Mungu, mtu aliyedhamiria ukweli kumtazama Bwana, mtu aliyedhamiria kweli kumtegemea Mungu, mazingira ya namna yoyote hayamuondoi kumtazama Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Mtu yeyote ambaye amedhamiria kweli ndani yake kwamba Mungu ni baba yake, hata asipojibiwa bado tamsikia Mungu anaweza. Hata kama hana, bado atakwambia Mungu atatenda. Yaani hata kama hana chochote, lakini ndani yake na kinywani mwake atakwambia ninamwamini Mungu.
Wala humuoni hata kupunguza spidi kwa habari ya Mungu, kwa sababu anaamini maisha yake bila Mungu hawezi kuwepo hapo alipo. Lakini tunachokiona wengine ni wale ambao wanatamani kumwabudu Mungu baada ya kutendewa. Hapana, utangulizeni ufalume wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Haya tunayozidishiwa ni yale tunayoyapata baada ya kumwabudu mwenye navyo. Hey, haleluya! Hatupewi mshahara mahali ambapo hatujafanya kazi. Tunafanya kazi ndipo tunalipwa mshahara. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya Mungu ndipo tunapewa malipo. Na unaposema kwamba nipewe kwanza mshahara ndipo nifanye kazi, watakwambia katafute kazi yako. Na mambo ya ajabu, hata ungetafuta kazi yako binafsi, utafanya kwanza kazi ndipo utapata pesa. Ndiyo kanuni. Uza mandazi ndipo utapata pesa. Wangapi ambao wanapewa hela ndio wanaokaangia viazi? Wangapi ambao wanapewa hela ndipo wanapewa hela ndipo yule, yani mtu anakuletea hela, si ndio? Analeta hela namna hii. Wewe umekaa hauna chochote, unaanza kumtafutia mkaa. Hivi inawezekana? Lazima utaleta mkaa, utaweka, mtu atajua kumbe Abel anauza mkaa, atakuletea. Baada ya wewe kutafuta mkaa ndio atakupa 1000 na wewe utampa kibaba cha mkaa. Yaani amekukuta tu umekaa koridoni, anasema ise nilikuwa natafuta mkaa, anakupatia, utakapopata mkaa uniletee. Hivi inawezekana? Kwa Mungu fanya bidii ya kumtafuta, fanya bidii ya kuishi naye, ndipo anapokuletea neema. Bwana asifiwe. Ndani ya mtazamo mpya tunaenda kumuona kijana mmoja ambaye kila siku tunakuwa tunamzungumza hapa, anaitwa Daudi. Daudi tunampata kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wa Samueli wa Kwanza sura ya 17 39 mpaka 46. Haleluya. Mmoja aseme amen. Samueli wa Kwanza 17 39 mpaka 46, lakini wewe utasoma sura nzima. Tumefika. Neno linasema, naomba mmoja asome. Basi ngoja nisome niwaishe. Anasema 39, ukiandika hapo labda mimi nianzie 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. 39. Sasa mchakato unaanza wa wazo la Daudi. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, Bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Usikilize 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Sema amen. Haleluya. Nina muda wa kunitosha. Hebu sikiliza kisa hiki. Biblia tukiisoma kama kitabu cha kawaida hakina faida. Bwana asifiwe sana. Lakini tukiisoma kama neno la Mungu itatuletea mageuzi. Mtikise ndugu yako. Haleluya. Yupo? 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 Nimesema hivi, Biblia tukisoma kama kitabu cha kawaida haiwezi kuleta matokeo. Lakini tukisoma kama neno la Mungu tunaweza kuona matokeo yenye kuzidi sana. Ona hili tukio ni la kijana mdogo sana ambaye amechukua maamuzi mapya ndani yake. Daudi alikuwa mchunga kondoo. Haleluya. Mchunga kondoo porini, asiyekuwa na heshima yoyote, asiyekuwa na kibali chochote, anapewa majukumu ya kitoto, nenda kachunge kondoo. Kwa maana huyu hakuwemo katika orodha ya watu wenye star, wenye heshima. Ni kakijana tu ambako kapokapo kaende kuchunga kondoo. Lakini wakati yeye anachunga kondoo, alikuwa tayari amepakwa mafuta. Amepakwa mafuta na Samueli. Haleluya. Akitakiwa awe mfalme, awe mfalme. Mfalme ni mtu mdogo. Mfalme ni mtu mdogo. Ni mtu ambaye atakuwa kiongozi kwenye nchi, atatawala nchi, si ndio? Amepakwa mafuta awe mfalme. Sasa ili awe mfalme, Mungu akampeleka kwenye training. Training kwenye mafunzo. Ili awe kiongozi bora, amempeleka kwenye mafunzo. Kwenye mafunzo, kitu cha kwanza amempeleka mbugani kusikokuwa na faraja yoyote. Mmeelewa? Amempeleka nyikani kwenye michongoma na miba, jua, mvua, upepo, baridi, amempeleka. Lakini anaandaliwa kwenda ikulu. Hey, mmoja aseme amen. Anayetakiwa kwenda ikulu, matokeo amegeuzwa vice versa, amepelekwa porini, kumbe ndio anaelekea ikulu. Akiwa jangwani, akiwa nyikani, Mungu akaruhusu dubu na simba waende kukamata wanyama wake. Aangalie kama ndani ya Daudi kuna matokeo mapya baada ya kutiwa mafuta. Kuna ujasiri mpya baada ya kupakwa mafuta, ambao aidha atakapokuwa kiongozi basi anaweza kulikomboa taifa. Bwana asifiwe. Mzunguko wangu unataka nikupeleke sehemu moja. Mzunguko uko hapa.
Katika kupimwa kote huko ambako Daudi anapimwa, anapelekewa simba na dubu, lengo la Mungu ni kumkabidhi ufalme, ni kumkabidhi heshima. Bwana asifiwe sana. Kuelekea heshima, hakuna mtu yeyote atakayefika kwenye heshima bila changamoto. Narudia hivi, achana na janja janja za Injili. Mtu amejua tu kusoma Biblia na akasimama mbele za watu akikwambia kwamba mtu wa Mungu hatakiwi kupitia changamoto, ni upotovu wa Injili, ni uongo. Bwana asifiwe. Kawaida yoyote, ili kusudi kitokee kitu kipya, lazima kimoja kiharibike. Ili upate mazao mengi, lazima mbegu ife. Usichukulie kawaida unapopanda mahindi unakuta ule muhindi uliopanda umeoza. Usichukulie tendo la kawaida. Ili kizaliwe kingine, lazima kile cha kwanza kife, kitengenezwe kipya. Ili kusudi uweze kwenda kwenye level za juu, lazima kuna tabia ndani yako itakufa kwa changamoto yoyote ambayo itajitokeza mbele yako. Changamoto inayojitokea, kikwazo kinachojitokea, Mungu anapotubadilisha sisi ili tufikie baraka kubwa, sisi hatutaki. Sisi tunagoma. Yaani ni sawa umepeleka mahindi umeyafukia. Yaani tena wewe unaua kabisa mahindi, unayachimbia na shimo. Unatafutia jeneza, unafukia, unataka mahindi mengi. Ila wewe unapopitia changamoto hutaki. Yaani Mungu anataka auwe tabia yako fulani, auwe maisha yako fulani, auwe mienendo yako fulani, unagoma. Nataka nikwambie hivi, yeyote anataka kufika mbali lazima akubali michongoma, miba iko mbele yake. Na katika hayo ndimo ilimo baraka. Kikubwa uwe mnyenyekevu kwa Mungu. Tuwapongeze wamama wote ambao walioenda leba wakawa wanacheka kicheko. Wapongeze wamama walioenda leba wote wanacheka, wanafurahia, wanapiga, wanawaletea chips kuku. Wamama waliopelekewa chips kuku leba, wainue mikono washangilie. Haleluya. Haleluya. Naonaga tu kipindi tunaendelea na uzazi, ngoma iko huku. Utasikia, usiongee sana, usiongee sana. Alafu napiga kelele. Yaani napiga kelele, unaongea sana. Hebu kaa pembeni kidogo, maana sasa ni kama unagundua tu network hapo imehama. Ukijaribu kumshika hivi, unashikaje? Ni kama hauna nguvu. Wewe ni mtu gani? Unasema tu samani, samani, samani. Alafu mbona unatembea haraka? Tulia, nimekwambia tafuta gari. Amekwambia tafuta gari, unamuingiza kwenye gari. Nimesema tulia kwanza. Bwana asifiwe sana. Alafu mbona hujapiga chai? Haraka haraka. Nasema mimi mwenyewe ndio mkorofi, ndio niliyesababisha haya. Na chai unaleta, umeweka sukari nyingi na majani mengi, poza kidogo. Huku moyoni nasema ila ukijifungua tutaonana, hunioni tena hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kuna mtoto anakuja amechanganya mfumo mzima wa mama. Unapotaka kufika mbali, kubali hatua ngumu zikikufikia, ujue kwamba Mungu ameniamini kwenda kunipeleka kwenye kiwango cha juu. Haleluya. Daudi alipoona changamoto za mbugani amezishinda, akaenda mbele ya Goliath. Bwana asifiwe sana. Jamani, naomba tusisome tu kama hadithi. Daudi akakutana na Goliath, anawatukana majeshi. Tusisome hivyo. Tuingie ndani, tuingie ndani zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amosi wanakupeleka mbele ya jitu linalonyanyua vyuma, kifua kiko huku, linapiga jimu, yani chuma inanyanyua hivi, ndio wanakuambia kapigane naye. Na hapo ni mapigano ya kifo, kufa na kupona. Wamewafungia kwenye kauringo, hakuna kutoka. Anayetoka ni mpaka afe, mmoja afe. Jamani, kunatakiwa unaposoma hili andiko, soma ukijua kwamba Mungu ndiye aliyehusika kumsaidia Daudi. Bwana asifiwe sana. Anachotufundisha Daudi ni mtazamo mpya baada ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano mazuri na Mungu yanakupa nafasi ya kujiamini, yanakupa nafasi ya kuwa na haki ya kupata kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unasema kwa akili zangu siwezi, ila kwa akili ya Mungu naweza. Bwana asifiwe sana. Nisiende mbali sana kwa Daudi, nitamkuta Daudi mbele. Nije kwetu sisi LGC, Love of God Church. Tuna miaka mingapi hapa? Mitatu. Tumeingia wanne. Kufika wa tisa tutakuwa na miaka mingapi? Minne. Kibinadamu mimi nina miaka 26 ya wokovu. Nimeabudu makanisa tofauti tofauti. Na wewe nadhani una miaka kadhaa ndani ya wokovu, kwa sababu wengine tumekutana wakiwa wameokoka. Tuchukulie kitu cha kawaida kabisa huko ulikotoka na mpaka ulipofika hapa. Umewahi kuona maendeleo yoyote yaliyo spidi kama ambavyo Mungu anavyotusaidia hapa? Umewahi? Mimi nimeabudu, lakini unakuta tunapiga miaka ya kutosha ndipo hatua moja inaenda. Umewahi kuona kinachoendelea hapa? Ni akili ya mtu hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kukukumbusha ni kwamba kilichosaidia hapa ni kwamba kuna mtazamo mpya ndani ya mmoja mmoja ambao tumekusanyika, tumeamini kwamba kuna hatua tunaifuata, lazima tutaiweza. Tungekutana na kikundi cha watu kadhaa, wengine wamekaa pale wanafuatana hivi, alichotangaza mchungaji unakielewa hivi? Unamuelewa? Mbona ni kama mchungaji anaenda kasi, hajajua kwamba tuna watoto, hajajua kwamba tuna majukumu. Na wengine wanakusanyika sana, tutaka kuelekea sio kuzuri. Bwana asifiwe sana. Lakini maajabu yake, tunafanya kazi ya Mungu na nyumbani mwetu mambo yanaenda. Tunafanya kazi ya Mungu, wengine wanajenga kwao. Tunafanya kazi ya Mungu, wengine wananunua viwanja. Tunafanya kazi ya Mungu, wengine wanasoma. Tunafanya kazi ya Mungu, wengine wanadhamiriwa mambo makubwa. Kwa nini? Katika kuamini hatua mpya ndani ya Mungu, kuna promotion ambayo Mungu lazima akupatie, ni lazima. Ili ukiamini kwamba ninayemtumikia ni Mungu, ni Mungu. Mungu sio dhalimu, sio muongo, ila unapobahatisha kumwabudu ndipo pana changamoto sana. Yeye haambatani na watu wanaobahatisha, haambatanagi nao, anasubiri mpaka umwamini. Unapomwamini anachukua hatua ya kutenda. Kwa hiyo unapoingia ndani ya wokovu na kumwamini Mungu ya kwamba atanibadilishia mazingira yangu, amini kutoka ndani ya moyo wako bila kuwa na wasiwasi wowote. Bwana asifiwe sana. Kama ni familia yako, amini ya kwamba hii familia nitaiongoza katika Mungu. Kama ni biashara, amua kabisa hii biashara nitafanikiwa katika Mungu. Kama ni kilimo, vyovyote, usijaribu kunung'unika. Wewe ni mwana wa mfalme. Jikaze, ondoa ule ubinadamu, ondoa kabisa. Jiambie Mungu, kweli kama binadamu nimechoka, lakini nakusubiri.
Lazima utatenda. Hujawahi kudanganya tangu mwanzo. Watu walitupa kwenye moto, walitoka salama. Watu walitupa kwenye tundu la simba, walitoka salama. Watu walikaa jangwani, Mungu aliwaletea chakula. Jiulize, jiulize. Watu walikuwa 5,000 wanaume, si ndio? Yesu amekaa nao, amepiga injili. Kile kitendo tu cha kusikiliza injili ya Yesu muda wa kutosha, njaa imewauma. Wanafunzi wa Yesu wanasema, Yesu, waage watu wakatafute chakula, maana hapa ni nyika, hakuna matokeo yoyote. Yesu anasema wapeni chakula. Petro anasema sasa mzee, ni kama umechanganya mambo. Tutatoa wapi hapa? Hata tungekuwa na dinari sijui 200, mikate isingewatosha hawa. Yesu anasema waketisheni vikosi 50 50. Anasema pana nini? Anasema pana visamaki viwili sijui na mikate mitano. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema wakalisheni hapo. Yesu alichokiona si wale samaki wawili. Sio, aliona samaki wa kutosha. Ameketi hapo. Jamani, hii Biblia kuna wakati ukisoma ukizama sana utaona kila jambo linawezekana. Ameinua samaki huku na mikate huku. Anasema Baba, nakushukuru kwa ajili ya chakula hiki, watu watakula watashiba. Amen. Anashusha, vikapu vinajaa. Kwa nini sasa hivi mambo hayafanyiki ya namna hii? Nilikuuliza siku moja nikasema tu, hata wewe ukisikia nimesimamisha msafara wa maiti, ukasikia Mwakabana amewasimamisha watu, anataka kuombea maiti aliyekufa, utashangaa wawili wawili, tulikuwa tunamwamini, ni kama anataka kukengeuka, ni kama anaenda mbali, kuna mikataba anataka kujiingiza huyu. Amesimamisha maiti Mwakabana huyu huyu. Hata wakikuuliza, mchungaji wako amesimamisha msafara, magari yamesimama, anataka kuombea maiti, anasema hapana, mimi sio mshirika wa pale. Kuna mtu nilikuwa namuona ndio niliingia pale kanisani, lakini sio mchungaji wangu. Wazo unawaza amesimamisha msafara wa maiti aombe mtu. Kwa nini? Hatujazoea mambo makubwa. Tumezoea kuombea mafua na homa. Tumezoea watu waanguke mapepo, ndio nasema hapa pana nguvu ya Mungu. Sio kweli. Eti kila siku hapa niombee watu wanaanguka mapepo. Naongoza watu wa namna gani? Sio heshima kanisani kila siku mapepo mapepo, mnakemea watu wamevua nguo. Eti ndio nasema kuna uwepo wa Bwana. Toka hapa. Lazima nifundishe neno litakalowatoa watu kwenye nguvu za giza. Yaani nafikiri kwamba mtafurahia hapo watu wanaanguka mapepo, mnashikilia mwaka wa kwanza, wa pili, na anaanguka ni mzee wa kanisa. Wanashikilia, toka, ng'oka, sitoki, sitoki. Bwana asifiwe sana. Atadondoka mmoja kwa sababu ni madhihirisho kwamba kulikuwepo roho chafu. Sio kila wakati watu wanaanguka. Hapana nguvu ya Mungu pale. Pana roho chafu inayotenda kazi, ndio madhihirisho. Yaani mimi niombe Mungu kila siku hapa, wana wa Mungu wanafanya kazi. Yaani kama hivi mzee Bernard umetoka kupiga mawe, unakuja kufika hapo unaanguka mapepo. Ai. Yaani umetoa michango ya ujenzi, bado niendelee tu na kuamuru mizimu ya kwenu yaani bado na mizimu na kuchunga na mizimu. Yaani mimi nachunga wenye mizimu. Mbona ni kudhalilishana huku? Bado na mikataba ya kwenu nakemea. Sisi tuko kwa tulitoka kwa bibi mwaka wa kwanza, wa tatu. Tulitoka kwa shangazi akachukua kibwebwe chake na kuongoza kweli. Ukiokoka una mwezi sawa. Lakini nimekomana, wewe unaimba kwaya na unashangaa kameanguka ni Esther. Hey, ametoka kutuimbishia. Hey, naondoka. Kweli. Alafu ndio sema mtumishi wa Mungu anatumika na Mungu. Situmiki na Mungu hapo wewe. Usinitie moyo. Hiyo nakataa. Siwezi.
Kuongoza kanisa ambalo watu wanaanguka mapepo, ni praise team wanaanguka mapepo, ni glory, ninatoka, wanashikilia sketi, wewe mfunge miguu, mfunge miguu, wanakafunga ka glory miguu, ni praise team naongoza. Useme nina kanisa la watu waliokoka, si bado ninajitafuta. Lakini ukiona kanisa wanasimama yakakasaka yakaraba, unasema yes, hapa nimetoboa. Vijana wanapiga, mabinti wanapiga, wamama wanapiga, unajua hapa nimeshika moto. Haleluya! Sio kanisa zima wanaanguka mapepo hapo, unasema Roho Mtakatifu alitembea, niliona uwepo. Uliona uwepo? Ule sio uwepo wa Mungu, ni uwepo wa mashetani. Watu wanaanguka mapepo, nasema niliona uwepo. Ule ni uwepo wa mashetani. Na mimi siko tayari kuwa chini ya uwepo wa mashetani. Niko na nguvu ya Mungu. Wataanguka wawili kwa sababu ya uchochezi wa shetani. Lakini nimekaa mwaka wa kwanza, wa pili, unaangukaga tu. Unaangukaga tu. Na umebatizwa. Yaani wewe na yani ndio maana mimi nilikwambia, nilikataa kabisa ndoto ile, nilikwambia hapa, nilikushuhudia. Ni mimi mchungaji Mwakabana. Sija cancel tafsiri za watumishi. Ni mimi hapa nilikwambia, mimi nikiona ninakula chakula kwenye ulimwengu wa roho ambacho nilikuwa siwezi kula, najua Mungu ananiambia taarifa za mambo yajayo, maana neno linaniambia atanijulisha mambo yajayo. Sasa tulitafsiriwa kwamba ukila nyama kwenye ulimwengu wa roho umekula za kichawi. Ninajiuliza mimi na wachawi tunakutanaga wapi? Yaani mimi wananikuta wapi wachawi mpaka ninakalishwa kwenye vigoda vyao, ninalishwa chakula na wachawi, wakati mimi niko ndani ya Yesu, na nikiwa ndani ya Yesu ananiambia taarifa ya mambo yajayo. Ninakula wapi na wachawi? Acheni na utafsiri usiokuwa na maana. Watu wamebaki mafukara kwa sababu ya tafsiri mbovu. Kwa unabaki tu nimekula nyama, toka nyama, toka nyama. Utabaki na nkwira na hizo hizo manani hayo. Machainizi kuraga tu, kuraga tu. Yapokee hayo, lakini sio LGC. Kwa jina la Yesu Kristo, mwabudu Mungu mwenye ishara na maajabu. Nani alikwambia wewe uko kwenye vikao vya wachawi? Ndio sema niliota ndoto wamenilisha wachawi. Ninaangaliaga mtu mwingine, namwangalia nasema unanichefua. Unanichefua. Nabaki tu sawa. Sawa. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu mtangulie huyo. Amen. Huoni naomba kwa nguvu, maana umeamini kwamba unalishwa na wachawi. Yaani mimi naongozwa mtu ambaye anakalishwa na wachawi. Kweli? Kweli? Tunatofautiana. Tunatofautiana. Mimi niko kiwango cha kwangu tu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nilikwambia sasa, nilikwambia ukweli, jaribisha hiki kitu ninachokiongea. Kama unaotaga unakula nyama, nakwambia ukweli mbele za Mungu, mtu anayeota anakula nyama kwenye ulimwengu wa roho, ni kweli kabisa, kwenye ulimwengu huu tulio nao, huu tunaongea, halagi nyama. Nawaambia ukweli, halagi nyama. Lakini unganisha mfululizo, kitimoto, kuku, ng'ombe, kula, mbuzi, choma, supu, vyote, alafu kaote unakula nyama, haipo. Wote mimi nimewahi kuota sana na kula nyama. Ni kipindi ambacho Mchina anapiga kareti, jasho likimwagika kama hivi ni kama bustani, yani inanukia hivi, yani ni Mchinese tupu. Wewe mtazamo utakupa tafsiri tofauti kabisa kwenye maisha yako. Unajua ukiishi vile ambavyo waliishi zamani, unakula hasara, unachelewa. Daudi alikataa, aliona kile kilichowakwamisha ni hofu. Jeshi zima la taifa la Israeli, makamanda, mabrigedia wanaotegemewa, wanamuogopa mtu mmoja. Daudi alisema siogopagi mtu, ninayemjua Ni Mungu tu. Akamwambia Goliath, akasema Mungu atakuua na mimi nitakupiga. Kadogo, yani kakaona asiue tu Mungu bila mimi na mimi kupiga. Bwana asifiwe. Alichoongelea Daudi, alikuwa anamfanya Goliath asiwe na nguvu katika ulimwengu wa roho, asiwe na vita vile ambavyo anawashinda mataifa mengine. Akajua ya kwamba yuko Mungu anayempa nguvu ya kushindana na mataifa mengine. Sasa Daudi akajua ya kwamba sasa huyo Mungu ninamtuma atakunyang'anya uwezo, ninapokusogelea mimi utakuwa zube. Hey! Kabwana mdogo kalipookota jiwe, karasokotaya. Kuokota jiwe kuna maana gani? Kuokota jiwe lazima ushuke, lazima upige magoti, ni ishara ya maombi. Akachukua mawe matano laini. Neno lina tafsiri ya kwamba ni huduma tano ambazo kanisa tunalo, lakini mwanzoni kabisa neno linasema Daudi akachukua fimbo. Fimbo ni nini? Fimbo ni Yesu Kristo ambaye hata Musa alimtumia kwenye bahari ya Shamu. Leo Daudi akachukua fimbo akambeba Yesu. Unaambiwa ya kwamba akawa na akakimbia kwenye mto akapiga magoti, ishara ya kuomba kama tunavyoomba leo. Akachukua huduma tano ambazo tunazo hata sisi, huduma ya uchungaji, utume, uinjilisti na kadhalika. Unaambiwa kwamba alipoyachukua yale mawe akayaweka kwenye mfuko wake. Ule mfuko ni nini katika tafsiri yetu? Ni moyo wako. Zile huduma zikiingia ndani yako zinaanza kuchanua, zinaanza kukumilikisha, zinaanza kukutawala. Kijana anasema akachukua jiwe moja akaliweka kwenye kombeo. Maana yake ni nini? Akachukua zile huduma ambazo ziko katika kitabu cha Matendo akaweka kwenye imani, akaingia kwenye utendaji. Alipolizungusha na huko amesema Bwana atakuua. Mungu aliyemshika kwenye fimbo, Mungu ambaye ni fimbo, unaambiwa alipolizungusha akalitupa jiwe, jiwe likadakwa na Bwana, likaanza kupelekwa, likaanza kupelekwa. Goliath anashangaa, haka katoto kanafanya nini? Haka katoto mbona kanacheza mchezo wa watoto? Asijue ya kwamba mambo yanamuendea, jiwe la kumuua linaendea. Aliposhangaa Goliath akashangaa tu kipaji chake kinamwagika damu, jiwe limepasua kipaji. Daudi akakimbia, akabeba panga, akakiondoa kichwa, akainua juu, akatangaza ya kwamba Israeli ni taifa ambalo halitaniwi na mtu yoyote, lina Mungu aliye hai, na wako watu majasiri ambao wanaweza kuitetea nyumba ya Mungu. Nataka nikwambie, hii kazi ya mahali hapa imebebwa na Bwana. Hakuna mchawi, hakuna mapepo, hakuna majini watakaoshindana na kazi ya mahali hapa, watakaoshindana na wana wa Mungu wa mahali hapa, kwa sababu yuko Mungu usiku na mchana ambaye atawatetea, ambaye atawapigania, ambaye atawarejeshea kilichopotea. Daudi alipokea, Daudi aliona ushindi kwa sababu alitegemea katika msaada wa Bwana. Yeyote aliyemtegemea Mungu hataaibika, hatataharika. Yeyote aliyesimama na Bwana, neno linasema atakuwa kama mshale, atakuwa kama upanga, maana Mungu atasimama upande wake. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, uko msaada kwa mtu mwenye mtazamo mpya. Acha yaliyopita, acha yaliyokuchosha, acha yaliyokuumiza, acha yaliyokuliza. Anza upya. Ndani yako uko uwezo, ndani yako iko nguvu. Daudi kijana mdogo aliweza kumwangusha Mfilisti ambaye aliwatesa wana wa Israeli kwa ujasiri, akijua yuko na Mungu. Aliye na Mungu haogopi, aliye na Mungu ni shujaa. Anamwambia Yoshua, Yoshua, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa ujasiri, maana ndiye utakayewamilikisha watu nchi ya ahadi. Kuna nchi ya ahadi ambayo Bwana amekuahidia ufike, na wewe unatakiwa kufika kwa sababu Mungu amekuahidia neema. Kuwa na mtazamo mpya katika mwaka huu.
Kuwa na mtazamo mpya katika mawazo yako. Kuwa na mtazamo mpya katika mipango yako. Kuwa na mtazamo mpya katika ndoa yako. Kuwa na mtazamo mpya katika masomo yako. Linalokushinda lolote, kaa chini, jiambie, je, mimi nimeshindwa, lakini Mungu ninayemtumikia atashindwa pia? Utagundua kwamba hapana, Mungu hajawahi kushindwa. Ingia kwenye imani ya kumwamini Mungu. Ingia kwenye imani ya kumtazama Bwana. Ukimwambia Bwana, nataka nione ushuhuda. Ninasikia habari nyingi katika neno lako, na mimi nataka niwe na historia. Haitoshi kuwahubiri akina Daudi, haitoshi kuwahubiri akina Shadraka, wameshaondoka. Leo tumebaki sisi. Tumebaki sisi, lazima tuwe mashahidi wa kutangaza fadhili za Mungu, ya kutangaza matendo ya Bwana, kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Hajakuacha bure, anataka ushuhudie wema wa Mungu. Haujashindwa, nataka nikwambie, haujashindwa hapo ulipo. Una uwezo tena, una uwezo tena. Inuka ndani ya moyo wako, jiambie ninaweza. Inuka ndani ya moyo wako, jiambie ninaweza. Jikung'ute mavumbi katika ulimwengu wa roho, mahali ulipokuwa umeketi, jikung'ute mavumbi, jiambie naanza tena kuondoka. Ulimwengu wa roho unasubiriwa, mambo yanakusubiri uanze kutembea, ili Mungu aanze kutembea ndani yako. Inuka, inuka uone mema, inuka uone mema, kwa sababu Bwana anakusubiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Chunguza Bwana,
Chunguza, unichunguze Bwana,
Bwana, Bwana Yesu nakuomba.
Nakuomba unichunguze,
Chunguza Bwana, oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba.
chunguza, unichunguze Bwana, nakuomba unichunguze,
Imani yangu chunguza Bwana, chunguza.
chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze,
Haleluya. Maisha yangu
chunguza, unichunguze Bwana, nakuomba unichunguze.
haleluya. Yesu nakuomba. Ukiwa unaendelea kutafakari ndani ya dakika chache hizi, neno linapokuja, Roho Mtakatifu anakuwa mwalimu mkuu ndani ya moyo wako. Una mtazamo gani ndani ya mwaka huu? Umetishiwa mambo mangapi? Neno haliji kwa sababu tu tunatakiwa kuhubiri. Lengo tunakuja nyumbani mwa Mungu tupate kujinoa upya. Una kiwango gani cha kumtafuta Mungu? Una kiwango gani cha kusema na Mungu? Una kiwango gani cha mahusiano yako na Mungu? Kukata tamaa kumekuondolea uwepo kiasi gani? Katika jina la Yesu, weka mkono wako kifuani mwako. Kuna ndoto ulionayo miaka mingi, leo umefika 2025. Kwa nini umefika 2025 tena? Nataka ukiri maneno haya. Sema, Ee Yesu, Ee Yesu, niumbie moyo mpya, mwenye mtazamo mpya ndani yangu Bwana, nione tofauti, nione tofauti.
Niumbie moyo wenye mtazamo ndani yangu Bwana, nione tofauti, nione tofauti.
Roho Mtakatifu, unijirie kwa upya, fungua macho yangu ya ndani, nikawe na mtazamo mpya juu ya mazingira yangu Ee Bwana, Umeniacha hai kwa kusudi.
Roho Mtakatifu, unichilie kwa upya, fungua macho yangu ya ndani, nikaone mtazamo juu ya mazingira. Ee Bwana, Umeniacha hai kwa kusudi.
Ninahitaji mazingira yangu
Ninahitaji mazingira yangu niyashinde kwa mtazamo mpya.
niyashinde kwa mtazamo mpya. Roho Mtakatifu, fungua uwezo ndani yangu wa kuelewa ukubwa wa Mungu.
Roho Mtakatifu, fungua uwezo ndani yangu wa kuelewa ukubwa wa Mungu.
Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu,
funga ile milango inayoniogopesha, inayonitishia, inayonishusha imani.
funga ile milango inayoniogopesha, inayonitishia, inayonishusha imani.
Roho Mtakatifu, inua ndani yangu uwezo wa kushinda taarifa mbaya, taarifa ngumu.
Roho Mtakatifu, inua ndani yangu uwezo wa kushinda taarifa mbaya, taarifa ngumu.
Roho Mtakatifu, nipe uwezo wa kukabili mambo magumu na kuyashinda kama Daudi alivyofanya.
Roho Mtakatifu, nipe uwezo wa kukabili mambo magumu na kuyashinda kama Daudi alivyofanya.
Nakataa unyonge, nakataa kushindwa, nakataa kuchanganyikiwa, nakataa yote mabaya kwa jina la Yesu.
Nakataa unyonge, nakataa kushindwa, nakataa kuchanganyikiwa, nakataa yote mabaya kwa jina la Yesu.
Mwaka huu nitakuwa na mtazamo tofauti, mtazamo wa ushindi, mtazamo wa kumcha Bwana kwa jina la Yesu.
Mwaka huu nitakuwa na mtazamo mtazamo wa ushindi, mtazamo wa kumcha Bwana kwa jina la Yesu.
Nakataa mazoea yaliyopita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa mazoea yaliyopita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akili yangu iponywe na neno la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akili yangu iponywe na neno la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unapoendelea kuomba, nategemea kuona kitu ambacho nakiomba ndani yako
Rimo shanda rabo seketeri kotaya. Rimo shanda rabo kuta rabo sa.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rimo shanda rabo kuta rabo sakaya rabo sai. Ika robo seketeri anda rabo. Rimo shanda rabo sakaya rabo.
Fahamu zifunguke, fahamu zifunguke, fahamu zifunguke, fahamu zifunguke, fahamu zifunguke, fahamu zifunguke.
Rabas, Rabas, Ribo shanda robo seketeri.
Uwezo wa Bwana uingie, uwezo wa Bwana uingie, uwezo wa Bwana uingie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ribo shanda rabo. Ribo seketeri kaya. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Mwokozi. Matendo yako ni makuu mno.
Nakuita Bwana, nakuita Bwana, nakuita Bwana.
Ribo shanda rabo robo
Mtengeneza mazingira, mtengeneza mazingira kwa jina la Yesu. Nakuita Mungu unayetengeneza mazingira. Rekeseketekeriba yakanarabababa yakatakarabo yandarabasaka yakatarabasaka. Chukua tu hata mbili tatu, usikae mahali ulipo tu. Chukua tu hata mbili tatu, tembea zunguka, tembea zunguka, tembea zunguka, tembea zunguka, tembea zunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana wa mazingira, Bwana wa mazingira, Bwana wa mazingira, Bwana wa mazingira. Robo nakuamini, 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 nakuamini.
Kataa kuonewa, kataa kuonewa, kataa kuonewa, kataa kuonewa, kataa kuonewa, kataa kuonewa
Ribo shanda rabosika, robo sekete rebo, ribo shanda rabake. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa kuonewa, kataa kuonewa, kataa kuonewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba uwezo wa Bwana, omba uwezo wa Bwana, omba uwezo wa Mungu, omba uwezo wa Bwana, omba ujasiri wa Bwana, omba nguvu ya Bwana, omba mamlaka ya Bwana, omba utendaji wa Bwana. Kwa jina la Yesu.
Riko shanda rabo sakatarianda rabo kutarabasai reke sakatarianda rabo kutarabasai.
Kakarabosata.
Neno, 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 neno.
Omba, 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 tokea ndani, pata kazi ya Bwana, pata wivu wa Mungu, pata wivu wa Bwana, pata wivu wa Bwana.
Rekebisha mazingira, rekebisha mazingira, rekebisha mazingira.
Kataa kuonewa, kataa kuonewa. Daudi alikataa kuonewa. Tafuta wivu wa Bwana, Tafuta mamlaka ya Bwana, tafuta nguvu ya Bwana, tafuta uwezo wa Bwana, tafuta nguvu ya Bwana, tafuta kwa jina la Yesu.
Robo sekete, robo shanda rabokuta, ribo shanda raboke, robo sekete rabokuta, robo shanda rabokuta raboka.
Tafuta moyo wa ujasiri, tafuta moyo wa ujasiri, tafuta moyo wa ujasiri, tafuta moyo wa imani.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Kataa kuonewa. Unapelekewa hofu, unapelekewa mashaka,
Roho ya roho ya hila, roho za kichawi ninazipiga kwa jina la Yesu.
unapelekewa uchungu kwa jina la Yesu. Kataa unyonge, kataa unyonge, kataa unyonge, kataa unyonge.
Naita moto, naita fire, naita mamlaka.
Kakakakakaka. Laporababababase rikasakatayabo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiwa unaendelea, kama yuko mtu anataka maombezi, asonge mbele, lakini ukisogea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rekesekeruba yakataraba yakanarabo yakataya yakarabo yakataya. Kama yuko mtu anataka tumwombee, apite mbele, lakini endelea kuomba, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kusema mimi ni shujaa.
Uweza wa Yesu, uweza, uweza, uweza wa Bwana, ribashana, rabasai, nakuamini, kuamini, rabasai, rabasai.
Uyakata, uyakaraba, uyarabababa, uyaramasaka, uyandarabo, yakatarabo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza.
Kataa roho inayokusumbua, kataa roho, kataa roho, kataa roho, kataa roho inayosumbua maisha yako. Kataa, kataa magonjwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rabosa, ribashana, rabashanda rabakuta, rabasakatarianda rabasakatarianda rabakuta, rabashanda rabakuta.
Lakasaka liamona likatai. Uzima ni fungu lako, uzima utokee, uzima utokee kwa jina la Yesu.
Unaweza Yesu, unaweza Bwana.
Uzima utokee, uzima utokee, uzima utokee kwa jina la Yesu.
Ribashanda rabakuta kwa jina la Yesu. Ribashanda rabakuta, uende Bwana, nisipoweza kwenda, uende wewe Bwana.
Uzima utokee, uzima utokee, uzima utokee kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wasakayanda nakuita, nakuita Yesu, nakuita Bwana, nakuita Mwokozi, nakuita Shema, Rabasaya, Rabasaka, Ribasai, ponyaji Yesu, ponyaji Yesu, uje, uje Bwana, Ribashanda Rabakuta, inabasakate, kuanzia utani hadi wa leo, fanya mabadiliko, fanya uzima.
Uzima utokee, uzima utokee, uzima utokee, uzima utokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima utokee, uzima utokee. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo, uwezo wa Mungu, uwezo, uwezo. Nakataa roho za giza, roho za mashetani, roho za pepo, roho za mashetani, roho za mashetani.
Yesu nakuamini.
Nakataa, nakataa, nakataa maonezi, nakataa kwa jina la Yesu.
Inatosha sasa, inatosha, inatosha magonjwa, inatosha, inatosha magonjwa kwa jina la Yesu.
Moto, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu.
Ribashanda rabakuta, rabasakatarianda rabakuta.
Toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka, toka, toka ndani, toka, ondoka, ondoka.
Neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya uzima ushuke ndani yako. Ribashanda rabakai,
Ni saa ya miliki ya Mungu.
ribashanda rabakuta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia.
Toka, toka ndani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, ondoka, ondoka, ondoka pepo, ondoka, alama za kipepo, alama za kifimaso, ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, naita neema, naita uzima, robasai, kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuapisha, toka, toka nguvu za giza, toka nguvu za kipepo, toka roho za kuonewa, toka, toka na kuamuru, toka na kuamuru, toka, ondoka, ondoka kuonewa, ondoka kuonewa, ondoka kuonewa, ondoka kuonewa, ondoka kuonewa, ondoka, ondoka maonezi, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa binti huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umeshindwa shetani, umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kukata, kwa jina la Yesu na kung'oa, kwa jina la Yesu umeshindwa, kwa jina la Yesu na kung'oa, kwa jina la Yesu umeshindwa pepo.
Na kuamuru pepo, pepo, pepo ulevi, na kuapisha, toka, na kuamuru utoke kwenye vifungo vya ulevi, utoke kwenye vifungo vya pepo kwa jina la Yesu.
Rababababababa, naita moto, naita fire, naita moto, naita moto.
Roho ya shetani na hiyo ndoa, ukawe mtumishi wa Mungu, ukawe mtumishi wa Mungu, ukawe mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu, ukawe mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Rabababababababa, kwa jina la Yesu umeshindwa shetani, umeshindwa adui. Moshanda botika, naita neema, naita neema. Rababababababababasika, rabashanda rabakuta, riko shanda rabakuta rabasai, ribo shanda rabakai.
kwa jina la Yesu. Na kuamuru pepo unayezuia njia yake, unayezuia mipango yake, unayezuia mambo yake Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uweza, uweza, uweza wa Yesu, shuka ndani yako.
Nakuamuru, nakuamuru, nakuamuru kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, Mateso, roho ya magonjwa, ninakuondoa kwa jina la Yesu.
Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye safari yake.
Ninang'oa huzuni, ninang'oa huzuni, ninakataa roho ya maonezi kwa jina la Yesu.
Toka na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Umeshindwa kwa jina la Yesu. Namtuma mngojezi, namtuma mngojezi, ribo shanda rabo saya reke seketerianda. Wewe Yesu mngojezi, wewe uliye mnyunyizi wa karibu, riko shanda rabo saya.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe Yesu, natuma ulinzi kwake rabo sayanda indo rabo saya.
Naomba dakika mbili hizi, kataa roho inayokukandamiza.
Peke yako unaweza Yesu.
Unatamani kuomba lakini unashindwa.
Robo
Kuna roho ambayo inakukandamiza, unashindwa kuomba. Ndani ya dakika mbili hizi nataka uombe katika roho kwa jina la Yesu.
ribo shanda rabo sika robo seketerianda robo shanda rabo sika.
Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante kwa ajili ya wema wako. Riko shanda rabo sika riko shanda rabo kaya robo seketerianda rabo kuta.
Baba, mponye mwanangu, mponye mwanangu kwa jina la Yesu. Hatua zake akawa mshindi.
Kwa jina la Yesu, roho za magonjwa, roho za hila nazikataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kukwama, ninakataa kukwama, ninakataa, nakataa, nakataa kukwama kwa jina la Yesu.
Naita uzima, naita uzima, naita uzima. Magonjwa ya kuonea, magonjwa ya hila, magonjwa ya shetani na kupiga kwa jina la Yesu.
Omba, omba, omba. Kuna roho inayozuia usiombe, kuna roho inayozuia usiombe, kuna roho inayozuia usiombe.
Huna nafasi, achia, achia moyo huu, achia kichwa hiki, achia mwili huu kwa jina la Yesu.
Yakasakataya, kuna roho inayozuia usiombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ifute, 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 futa, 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 futa katika ulimwengu wa roho.
Naita Yesu Kristo wa Nazareti. Ai, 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 ai.
Futa, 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 futa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Neema ya Bwana ikufunike kuanzia sasa.
Rekeseke yamonabo yakatarabo yakasaka yandarabos yakarabo, kwa jina la Yesu.
Magonjwa hayana nafasi ndani yako. Riko shanda rabo sika indo robo saya. Kwa jina la Yesu.
Uzima kwa fungu lako
Robo saya kwa jina la Yesu. Riko shanda rabo kuta rekeseketerianda rabaka katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapomalizia ibada hii, jiwekee mkono kichwani, jiwekee, jiwekee, jiwekee.
Ninang'oa roho za magonjwa, ninang'oa taarifa mbaya. Ribo shanda rabo kuta roba
Tunajiwekea kwa ajili ya kuombea wazo jema. Kunapoingia wazo baya, likatae kabisa. Mwambie Bwana, naomba ulinzi juu ya ufahamu wangu katika jina la Yesu. Hebu ombea ufahamu wako, ombea uwezo wa kufikiri, ombea mawazo yako yanayoingia kila siku, maana hayo ndiyo gara, ndiyo kumbukumbu ya utendaji wako.
rikayanda rikisa oikaina rikashanda maiteseke maitesakayanda robo sakayanda rabo sika indo robo saya.
Kataa kila roho inayokutumia mawazo yako kukupoteza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uko salama rekesekete.
Akili yangu, mawazo yangu, moho kaya uponywe kwa jina la Yesu.
Neema ya Yesu kwa jina la Yesu ufunguliwe.
Akili ya mama huyu, mawazo ya mama huyu, akili ya binti huyu, mawazo ya binti huyu, akili ya kijana huyu, mawazo ya kijana huyu, akili ya baba huyu, mawazo ya baba huyu, mawazo ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu.
Ai, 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 ai. Roho za mapoza nazikataa kwa jina la Yesu. Ribo saya, imani ya kufanikiwa naikataa.
Uponywe, uponywe, uponywe kwa jina la Yesu.
Roho ya kujisahau, roho chafu kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa mtumwa wa mawazo, ninakataa kuchanganyikiwa, ninakataa kuchanganyikiwa.
Ribo saka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka kunichanganya, toka, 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 kaka, toka, hey, toka, toka, shakapaya rakatetetesh rakatesh rakasata rakokas ayaketekeribo na kuapisha mawazo ya hofu, mawazo ya mashaka, mawazo na kukemea, na kukemea kwa wida, na kukemea, na kukemea.
Mayanda indarama maitesaka indo robo saya, uwe salama. Rimo saka indo robo saya. Ulinzi wa Bwana, ulinzi, jeshi la malaika nalita shuke Bwana. Rimo saka yanda ishuke rina masaka yanda rimo seketerianda maite saka yanda rabo mkubwa rama saka yanda rabo. Ai, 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 ai. Robo saka uwe salama kwa jina la Yesu. Ribo shanda rabo.
Una uwezo kupeleka wazo baya, kupeleka wazo bovu, kumchanganya, kumchanganya.
Magonjwa yana nafasi kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto.
Toka, toka kwa jina la Yesu. Una uwezo kwa jina la Yesu.
Ribo saka, asante Yesu. Robo sai ino robo seke, umeshinda Bwana.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana wakati unambariki ndugu yako. Rekesekeribo shata lakandorobo sekeriba yekerianda raba saka yamona masaka raba yeketekeribo shanda romona masaka raba. Hebu mtabirie neno mtu ndugu yako, Tabiria aliye kukulia kwako na kushoto kwako. Lakosakataya rikandarabaseke robosekeriboshana rekekesekeriba yamana masakataya romona maria darabo yamorokosekete likoroboboshekeriba yamana masakarianda lekoroko sekete rieketekeriboshata leketekeriboshata riketekeriboshata ramana maseke rieketekeriboshata lakatarabase.
Riko shanda rabokuta, ribo shanda rabokai, kwa jina la Yesu, ribo shanda rabokuta, utiwe nguvu, utiwe nguvu, ribo shanda rabokai, kwa jina la Yesu, robo seketaria maite, riko shanda rabokuta, ribo shanda rabokuta, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, fire, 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 fire.
Ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho wa Bwana, ruhusu Roho wa Bwana, ruhusu Roho wa Bwana, ruhusu Roho wa Bwana. Yuko kwenye utendaji, yuko kwenye utendaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikarabosaka lekesekeriba yandarababababa yakarababababa lakariakarabo riakarabasaka riakatarabasa.
Ribo shanda rabo seketa rabo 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 rabo. Naita moto, naita moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Naomba mumstirini, mstirini huyo, mstirini huyo,
Ribo shanda rabo kuta, ribo shanda rabo kuta, ribo shanda rabo kaya.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, keriarabaseke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ngome za giza, ngome za shetani haziwezi kuvuka na wewe, haziwezi kukufunga tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wa Bwana, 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 kufungua ufahamu, kufungua biashara, kufungua neema, kufungua kibali. Uweza wa Bwana, uweza wa Bwana ukakupitisha mahali ambapo ulikwama miaka, ukakuvusha mahali ambapo ulishindwa miaka. Uweza wa Bwana 2025 ukakuvushe, ukakumilikishe, ukakupatie haja ya moyo wako, haja ya watoto wako, haja ya moyo wako. Haya. Uweza wa Roho Mtakatifu, uweza wa Mwokozi, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya dada. Asante kwa sababu Bwana unalo jambo la kufanya kwake. Unalo jambo Bwana, umemleta kwa kama funguo, apokee uzima, apokee uponyaji. Mweke mkono tumboni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimekufa, kile kilichokuwa kimeibiwa, kile kilichokuwa kimepotea, kile kilichokuwa kimeshikilia maisha yake, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa, na kuondoa. Ondoka, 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 ondoka kwenye tumbo lake. Ondoka na kuamuru. Huwezi kuendelea kukaa tena, huwezi kujificha tena, huwezi, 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 huwezi kwenye tumbo lake, huwezi, huwezi. Roho Mtakatifu yuko hapo. Akakakakaka. Ondoka, mwache, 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 mwache. Huyu ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Toka, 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 ondoka, ondoka kwake, ondoka kwake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, ondoka, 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 ondoka. Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, toka, toka, toka. Pepo uliyekuwa unamiliki, uliyekuwa unamiliki maisha yake, uliyekuwa umemiliki, uliyekuwa umemchukua, mrudishe, mrudishe, mrudishe huyu, mrudishe huyu kwa jina la Yesu. Rudi, rudi, rudi ulikokuwa umepelekwa, rudi, rudi huku, rudi kwetu, rudi kwetu kwa jina la Yesu, rudi kwa jina la Yesu, rudi kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Uliyekuwa umeshikilia kitovu chake, tumbo lake, kwa jina lake, kwa jina lake, kwa jina lake, awe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho wa Bwana. Sema e Yesu, e Yesu, nakushukuru siku ya leo. Umekuwa imani yangu, umekuwa kibali changu, umekuwa baraka yangu, umekuwa mafanikio yangu. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kupata raha yako. Najitabiria kwa sababu uko na mimi. Asante Yesu kwa kunikubali kwa jina lako. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetukubali.
Haleluya, haleluya! Ongezea makofi tena kwa Bwana Yesu. Ijumaa tutakuwa na mkesha wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua tuliyoifanya ya kwa ajili ya upasuaji wa mawe. Turudi tuje tumsifu Bwana, tukimwambia Bwana kwa msaada wako tumemaliza. Tumwambie Bwana sasa tumemaliza, tunaomba hatua nyingine. Siku hiyo tutakuwa tunamwambia Bwana, ni lugha moja tu ya kwamba Bwana, kile ulichotuambia tukifanye tumemaliza, sasa tunaomba hatua nyingine, tunaomba tuanze na wewe. Kwa hiyo tukamwambie Bwana katika mkesha huo kwamba Mungu, kazi ile aliyotupa katika awamu hii tumeimaliza, na sasa tunaenda awamu nyingine ambayo yeye anajua tunaianzia wapi na tunafanikiwaje. Tukamwimbie siku hiyo, tukamtukuze, tukamshangilie kwamba uliyetutendea hapa, basi hatua nyingine utatuwezesha. Nikutakie maandalizi mema ya mkesha wa siku ya Ijumaa wakuja kumshukuru Mungu, lakini tuje tumweleze kwamba hatua ya kwanza tumeimaliza na hatua ya pili tunataka tuikanyage tena. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Bwana akatusaidie tena. Haleluya. Mungu awabariki sana. Lakini kikosi cha Injili pale Nduli tutakuwepo. Viongozi wanasema kutakuwepo usafiri, si ndio? Kutakuwepo usafiri. Ni Costa au Haisi. Kwa wamesema kwamba kwa kanisa, kwa mtu yeyote ambaye anaweza kwenda Nduli, kuna usafiri wa kwenda na kurudi. Mungu awabariki sana kikosi cha Injili, kazi yenu ni njema. Gari inakuja kuchukulia hapa, sio? Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niombe wale wanaenda Nduli kwa ajili ya kuhubiri, tutaongozana na kikosi cha Injili, gari inakuja kutuchukua hapa, tukahubiri kule, kisha gari itaturudisha tena.